Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla ameeleza kuwa kwa sasa anaishi kwa hofu na tahadhari kubwa juu ya uhai wake kutokana na kuwepo kwa kundi la watu wanaomuwinda wakitaka kumwangamiza, na kudai kuwa tayari amekwisha wabaini na hatua stahiki zinafuata. Kupitia maneno yake aliyoandika leo Januari 22, 2020 katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa hajakusudia kufanya mkutano na waandishi wa habari ili kuzungumzia suala hilo, na kwamba baada tu ya kuteuliwa kuwa waziri ulitokea mtafaruku mkubwa juu ya usalama wake hadi serikali ikampatia ulinzi. Na nukuu kauli za Waziri Kigwangalla: "Timu yangu imefanya kazi nzuri, imenipa uthibitisho wa majina yanayotaka nichafuliwe ili niondolewe uwaziri. Bahati mbaya hakuna cha kunichafua nacho. Wanapika hadithi za kitoto na kurudia tu. Walidhani ningekaidi maelekezo ya Mheshimiwa Rais juu ya mgogoro wa ndani ya wizara yetu ili rais achukie aniondoe. Watakwama, sikukaidi." Aidha, Waziri Kigwangalla ameongeza kwa kuandika hivi, namnukuu: "Novemba 2019 nililetewa taarifa za kutisha, nikaongeza umakini. Timu yangu imenisihi nisiweke majina hadharani na kwamba wanawafuatilia wahusika kwa ukaribu na watazijulisha mamlaka kwa hatua stahiki zaidi. Watu wa karibu sana na mimi nimewapa mpango na taarifa zote na wanajua cha kufanya endapo chochote kitanitokea." Mwisho wa kunukuu alichokiandika Waziri Kigwangalla kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa taarifa na update zote, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo. App yetu iliyoboreshwa zaidi inapatikana kwenye App Store. Ingia Google Play Store na kwenye App Store i-download, ifanye iwe ya kwako. Mimi naitwa Pasco Mwakioma.